Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medekzedek.
Julai 4 mwaka huu, Kanye West alitangaza kuwa atagombea urais nchini Marekani kwenye uchaguzi mkuu ujao, na kupitia Forbes News, Kanye alifunguka kuwa angegombea urais kupitia chama cha Republican kama Rais Donald Trump asingekuwa mwanachama chama hicho, na kuwa kwa sasa kubaliane naye kabisa. Kupitia Fox News, Rais Donald Trump ameweza kumjibu Kanye West, ambapo ameweza kusema kuwa anaamini Kanye West pamoja na mke wake Kim Kardashian watakuwa mstari wa mbele kumsapoti rais huyu kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa 2020. Mtoto wa Cardi B na Offset toka Migos ametimiza miaka 2 tangu atue duniani. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa last week. Kwenye sherehe ya mtoto huyu iliyofanyika huko Los Angeles nchini Marekani, kwenye mansion ya wawili hawa iliweza kuhudhuriwa na watu mbalimbali, huku tahadhari ya kujikinga na virusi vya corona ikizingatiwa, kwani watu wote kabla ya kuingia ndani ya mansion walipatiwa maski na hand wash ambazo zilikuwa zimeandaliwa maalum zenye jina la mtoto Kulture. Nicki Minaj baada ya kuhusika kwenye collaboration ya Tekashi 6ix9ine Roll, single ya pili toka kwa The Rainbow Star baada ya Gooba, rapper YG ameweka wazi kuwa kwa sasa hawezi tena kushirikiana na Nicki Minaj kutokana na kukubali kushirikishwa na Snitch, na kuwa yeye ni mtu aliyekulia mtaani, hivyo hakubaliana kitendo alichokifanya Tekashi 6ix9ine kusnitch hood. YG alifunguka hayo alipokuwa akifanyia interview kwa Los Angeles on Red 92.3 radio station na DJ Head. Way back YG amewahi kushirikiana na Nicki Minaj kwenye single inaitwa Big Bang. Julai 12 siku ya Jumapili, Shot for the Stars and for the Moon album toka kwa the late Pop Smoke imeweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard 200 baada ya kufikisha units za mauzo 251,000 na kuifanya kuwa album ya pili kwa msanii aliyeaga dunia kuongoza chati ya Billboard baada ya Skins album ya mwaka 2018 toka kwa the late Triple Extension. Album hii rapper 50 Cent ndo alihusika kama executive producer, na kupitia Twitter 50 alifunguka kuwa afurahishwe na uongozi wa marehemu Pop Smoke juu ya usimamizi wa album hiyo na kuwa sasa hatohusika tena na chochote kuhusiana na album hii ya the late Pop Smoke. Tegemea ujio wa kolabo kati ya DJ Khaled pamoja na Drake muda wowote. The Way The Best Moga amethibitisha ujio wa kolabo yake na Drake. Single inaitwa Pop Tune na itakuwa kazi ya kwanza kwenye album itakayofuata toka kwa DJ Khaled. Hajathibitisha ni lini kazi hii itatoka, lakini kavimba sana Insta kuwa kazi ni kali sana. DJ Khaled pamoja na Drake. DJ Khaled pamoja na Drake. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jan Man, Jacob Medekzedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Medekzedek. Hapa ni SNS.